Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika mwendelezo wa somo letu la damu ya Agano Jipya, agano la neema, kama nilivyosema katika utangulizi kwamba agano hili la neema, agano hili la damu, a covenant blood, kama tulivyosoma katika Injili ile ya Marko sura ya 16 mstari wa 15, Yesu anapowatuma wanafunzi wake anawaambia kwamba enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kwamba habari njema ya wokovu wa Yesu Kristo ni kwa kila kiumbe. Na ndio maana tulipoangazia katika maeneo 7 ambayo damu ya Yesu Kristo ilimwagika, tuliangazia katika eneo la kwanza ambalo ni eneo ambalo damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa mara ya kwanza alipofanyiwa tohara, kwamba damu ile ilileta ukombozi katika eneo la ndoa na uzao, kwamba imeondoa laana na mikosi na kila kitu ambacho kinafuatilia katika uzao wako, katika ukoo wako. Vitu hivyo vyote vinaondolewa katika damu ya Yesu Kristo. Hali ya kuoa au kushindwa kuoa au kutokuolewa, watu kushindwa kuwa kwenye ndoa, zote hizo ni laana, lakini damu ya Yesu Kristo inaondoa. Kama hakuna aliyewahi kuolewa kwenu, kama hakuna aliyewahi kuoa, hakuna aliyewahi kukaa katika ndoa, wewe utakuwa wa kwanza. Yesu Kristo anaondoa laana zote hizo, anakuweka huru mbali na mambo ya kiukoo ya kimila yanayofuatilia katika ukoo wako. Kuna magonjwa ambayo yanakufuata, yanakufuatilia, lakini kwa sababu ya laana, ni kwa sababu yanafuatilia katika kile kizazi. Ni maagano ambayo yalifanyika na mababu zako waliingia katika maagano. Kwa hiyo unatakiwa uingie katika agano la Yesu Kristo, uingie katika agano la damu ya Yesu Kristo, katika agano la neema la Yesu Kristo, damu ya ukombozi, ili iweze kuvunja na kuharibu hizo laana zote, hayo mambo yote, maagano yote ya kishetani yaliyofanyika zamani katika familia yako, ambayo mengine hata huyajui, lakini yapo yanafuatilia kizazi hata kizazi. Ndio maana utaona kwamba jambo lililomkuta babu yako linamkuta mmoja katika ukoo wenu. Na wengine wanasema sisi ni wa hivi hivi, hata babu yake alikuwa na ugonjwa kama huu. Hiyo ni laana. Unatakiwa kuikataa katika jina la Yesu Kristo, lakini huwezi kuikataa tu, lazima ujiungamanishe na Yesu Kristo, ukae ndani ya damu ya Yesu Kristo, uwe tayari kuzama katika kijito cha utakaso cha damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo, damu takatifu, damu ya ukombozi. Katika eneo la pili ambalo tutaangazia, ambalo damu ya Yesu Kristo ilimwagika, ni pale bustanini Getsemane akiomba. Alipopanda na wanafunzi wake kuomba pale bustanini, aliwaambia kaeni hapa mkeshe muombe, msije mkaingia majaribuni. Kumbuka pale bustanini Eden ndipo ambapo Adam na Eva walianguka, walijaribiwa na shetani wakaanguka katika dhambi. Kwa Yesu Kristo alipofika bustanini na wanafunzi wake, anawaambia wakeshe waombe wasije wakaingia katika majaribu. Kwa hiyo damu hii ambayo ilimwagika pale Getsemane, anasema Yesu alipokuwa akiomba, unaweza kusoma katika Luka sura ya 22 mstari wa 40, alipowaambia wanafunzi wakae hapa, alafu yeye akajitenga kidogo, akaenda mahali akakaa akaomba. Anasema akiomba, akamwambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ila si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Yesu Kristo alikuwa na mzigo, alikuwa anajaribiwa, anaona, anayaangalia mateso anayoyaendea, anaona ukubwa wa mateso yale, aliona uchungu, alihuzunika moyoni, akawa anatamani ikiwezekana hii biashara pengine isiendelee, labda Mungu tubadilishe namna ya kufanya. Lakini anasema kwa sababu alikuwa katika maombi, jasho na damu vikatoka, na malaika kutoka juu akashuka akamtia nguvu.
Malaika akashuka akamtia nguvu, na jasho na damu vikatoka. Baada ya malaika kutoka juu kumtia nguvu, jasho na damu vikatoka, ikatoka nguvu ya Mungu ikadondoka chini, ambayo ilikuja kumtia nguvu Yesu Kristo. Nguvu hiyo ikaleta ushindi, lile jaribu likaondoka. Yesu Kristo akatoka mwenye nguvu. Anapokuja Yuda anataka kumbusu ili anambusu ili aweze kumsaliti, anawauliza mnamtafuta nani? Yesu ambaye alikuwa anasema anaona uchungu, anatamani ikiwezekana kikombe kile kimwepuke. Baada ya maombi yale, baada ya kutiwa nguvu na baada ya jasho lile lenye damu kudondoka, Yesu Kristo anapata nguvu, anakuwa shujaa, haogopi tena mateso. Anawauliza wale askari wa Kirumi, mnamtafuta nani? Kwa nini mmekuja na marungu? Ni mimi hapa, nikamateni. Kwa hiyo damu hii ya Yesu Kristo iliyodondoka pale bustanini ni damu inayotuwezesha kushinda majaribu. Kumbuka aliwaambia wanafunzi wake, mkeshe muombe msije mkaingia majaribuni. Na ye mwenyewe alikuwa katika hali ya kujaribiwa, akimsihi Mungu kwamba ikiwezekana kikombe kile kimwepuke, lakini aliweka mapenzi ya Mungu mbele. Kwa hiyo maana yake, kwa damu hii ya Yesu Kristo tunaweza kushinda majaribu. Kwa damu hii ya Yesu Kristo tunaweza kuwa na nguvu na ujasiri wa kupita katika mapito, katika mambo magumu. Damu hii inatupa nguvu ya kushinda, sio kwamba kutuepusha na majaribu. Hatuepuki na majaribu, sio kwamba hatutapita katika majaribu, bali tutashinda. Tutapita katika majaribu, tutapita katika moto, tutapita katika mateso, tutapita katika dhiki, lakini tutashinda. Haleluya, haleluya. Kubwa ni ushindi. Mateso yapo. Yesu Kristo alipita katika mateso. Angalia mitume wake hata baada yake walipita katika mateso, lakini unaangalia kwa sababu walikuwa wamefunikwa na damu ya Yesu Kristo, wamezama ndani ya kijito cha damu ya Yesu Kristo, wako na damu yenye ushindi na nguvu ya kushinda majaribu. Akina Stefano wakati wanawahukumu na kutaka kuwapiga mawe, wanatabasamu, wako tayari kupokea yale mateso. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo haitufanyi kwamba hatutapata majaribu, bali tutashinda majaribu. Tutapita katika dhiki, lakini tutashinda, tutakuwa washindi. Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Lakini anasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi pia mtashinda. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyodondoka pale bustanini wakati Yesu akiomba ni damu ambayo inatupa nguvu ya kushinda majaribu. Katika mateso yote tunayopitia, damu ya Yesu itakupa ushindi, utakuwa mshindi tu. Kikubwa ni kuendelea kusimama katika imani, ni kuendelea kumshikilia Yesu Kristo, ni kuendelea kushikamana na Yesu Kristo na usirudi nyuma. Wakati mwingine watu watakwambia kwamba huyo Yesu mbona amekuacha? Mbona una shida kuliko sisi? Wewe umeokoka na una shida kuliko sisi. Endelea kusonga mbele, usikate tamaa. Ushindi upo, utukufu uko mbele. Utukufu uko mbele. Ukisoma katika eneo lingine ambalo damu ya Yesu Kristo ilidondoka, ni damu iliyodondoka kichwani wakati ule akipata mateso. Hii tunasema this blood won back our honor and prosperity. Damu iliyodondoka kutoka kichwani, walimvika taji ya miba. Walipomvika taji ya miba, wale askari wa Kirumi wakawa wanainama, wanamsujudia, wanasema mfalme uishi milele. Wanasema Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, wanamcheka, wanamzomea.
Lakini walikuwa wanamdhihaki. Lakini hata walipoenda kwa Pilato ndio aligongomea, aliweka anwani pale juu akaandika, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Wakakataa, wasema alijiita, akasema nimeandika tayari. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 7 hadi wa 11, anaonyesha jinsi gani Yesu alikuja mwenye utukufu mwingi baada ya kufufuka. Alipata utukufu mkuu. Anasema kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, na Yesu ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa bwana. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inakurudishia heshima, inakurudishia mafanikio. Damu iliyomwagika kutoka katika kichwa chake. Hii ni eneo la pili ambalo damu ya Yesu ilimwagika. Nimeona nitaje eneo hili kabla ya nyingine, lakini kuhusianisha na jambo la ushindi katika majaribu, damu iliyomwagika pale msalabani, kwamba utapita katika majaribu lakini utashinda. Kuna wakati heshima yako itaondoka, utadharauliwa na kutukanwa. Anasema watawapeleka katika masinagogi, watawafanyia vitu vingi vya kuudhi, lakini mwisho wa siku iko heshima. Ile taji ya miiba ya kifalme baadaye ilibadilika kuwa taji ya utukufu. Ukisoma katika Wakolosai sura ile ya 2 pale unaona jinsi gani anavyozungumza Mtume Paulo juu ya Yesu kuifuta ile hati ya mashtaka na utukufu alioupata baada ya kufufuka kwake. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inatupa ushindi katika majaribu, kwamba tutapita katika moto lakini hatutateketea. Hatutateketea. Tutapita katika maji mengi lakini hatutagharikishwa. Kwa hiyo ipo nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Haijalishi unapitia katika hali gani, lakini iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo, nguvu ya damu ya Yesu Kristo ambao ni ushindi na ukombozi na utukufu mkuu sana ambao uko mbele. Eneo lingine ambalo damu ya Yesu Kristo ilimwagika, kabla sijaendelea katika eneo lingine, damu hii ya Yesu Kristo iliyomwagika pale bustanini, nasema ilileta nguvu ya kushinda majaribu, lakini si nguvu ya kushinda majaribu tu pekee. Damu hii ilidondoka hata nchi pale bustanini ambako kuna mimea. Damu hii ilileta ukombozi pia kwa ardhi, ilirudisha ustawi, ilirudisha ile baraka ya ardhi, kwa sababu katika ardhi ndimo umo utajiri wote. Katika ardhi iko madini, katika ardhi yako mafuta, katika ardhi iko gesi, kuna utajiri wote katika ardhi. Hata ile shairi tuliimba miaka ile zamani, si kwa darasa la 4 la 3, ile karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba mapaja na kutetemeka mwili, na watoto wake wakaja kumtaka hali, wakamtaka na kauli iwafae maishani. Lakini baba kauli aliyowaambia akawaambia, kama mnataka mali, mali mtaipata shambani. Na tunaona kweli anasema, ukiendelea katika zile beti za mwisho, anasema wale bwana wakafuga ng'ombe, wakalima, wakapata mali. Kwa hiyo Yesu Kristo pia damu yake ilimwagika, ikadondoka hata ardhi, ikadondoka hata nchi. Damu hii ilileta ukombozi kwenye ardhi na mimea. Kwa hiyo damu hii imerudisha baraka, imeondoa laana ambayo ilifanyika pale bustanini kwa mimea na wanyama, uharibifu ambao ulitokea pale bustanini baada ya anguko la Adam. Damu ya Yesu Kristo imefanya urejesho. Kwa hiyo unapo ungamana na Yesu Kristo, Unapokubali kuongozwa na Yesu Kristo, unapokubali kuokoka na kumpokea Yesu Kristo na kuzama ndani ya kijito cha damu ya Yesu Kristo, unabarikiwa shambani, unabarikiwa mjini, unabarikiwa kila mahali. Kwa hiyo ardhi imekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Eneo lingine ambalo damu ya Yesu Kristo ilidondoka ni pale alipopigwa mijeledi. Yesu alipopigwa mijeledi, damu yake ilidondoka kutoka mgongoni. This blood won back your health. Hii damu ilikuja kufanya urejesho kwa ajili ya afya yako. Damu hii imekuja kurudisha afya yako. Kwa damu hii ya Yesu Kristo iliyotoka katika mgongo wake alipopigwa mijeledi, ni damu ambayo inakuondoa mateso ya mwili, inakuondoa katika mateso ya mwili, inakuondoa katika magonjwa na kukufanya mwenye afya. Huyu Yesu hakuugua katika maisha yake yote na hakufanya dhambi. Mambo mawili makubwa sana ambayo unatakiwa uyajue pia, kwamba hakuumwa, hakuugua katika maisha yake yote, wala hakufanya dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo ilitoka, maana yake alitupa kipawa kile. Kwa hiyo unaweza kuishi kama Yesu bila magonjwa. Inawezekana kukaa bila magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ukisoma katika Isaya sura ile 53 mstari ule wa 5 na Yohana 19 mstari wa kwanza. Yohana 19 mstari wa kwanza inaeleza jinsi alivyopigwa ile mijeledi, lakini Isaya 53:5 ni maneno pia ambayo tunayasoma sana kipindi cha Majilio. Tunasoma sana maneno haya wakati wa, anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunapokuwa katika Kwaresma na Pasaka tunasoma sana maneno haya, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ili tupate amani tulihitaji kwanza kulipa ili adhabu itupitie. Sasa adhabu ya amani yetu Yesu Kristo ameshaichukua. Kwa hiyo tumepata amani kwa njia ya kupigwa kwake. Lakini pia kupigwa kwake na kuchubuliwa kwake, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa damu hii ya Yesu Kristo inaponya afya ya mwamini, inaponya afya ya mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo eneo jingine ambalo damu ya Yesu Kristo ilimwagika, ambalo litakuwa ni eneo la nne, damu ya Yesu Kristo ilimwagika kutoka mikononi alipopigwa misumari. Alipopigwa misumari, damu ya Yesu Kristo ilimwagika, na damu hii inabariki mambo yote unayoyashika kwa mikono yako. Hii ni damu ambayo inabariki kila kitu ambacho unashika kwa mikono yako. It's a dominion on what you touch and everything you touch. Inakupa, inakumilikisha, inakufanya kuwa vyako. Na eneo lingine ni damu iliyomwagika kutoka katika miguu yake, na damu hii iliyodondoka katika miguu yake nayo inatupa ulinzi katika kila mahali ambapo unakanyaga.
Damu iliyotoka mikononi inatumilikisha kila tunachoshika kinakuwa cha kwetu, kila tunachofanya kinabarikiwa, kila kazi unayoifanya kwa mikono yako inabarikiwa. Kama unavyosoma katika Kumbukumbu lile la Torati sura ile 28, anazungumza kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa kila mahali. Yeah. Lakini katika kitabu cha Joshua pia anazungumza juu ya baraka kwamba kila utakapokanyaga unyayo wako, utakapokanyaga unyayo wako, si ndio? Patakuwa pako hapo. Utamiliki, atakumilikisha. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka miguuni kwake inatupa ulinzi kila mahali tunapokanyaga, na iliyomwagika mikononi, eneo la nne, inatupa baraka katika kila tunachoshika, katika kila tunachotenda. Kazi zetu zinabarikiwa, kazi zetu za mashamba zinabarikiwa, kazi zetu za ofisini zinabarikiwa. Lakini damu iliyomwagika kutoka miguuni inabariki kila mahali unapotembea. Hata ukitoka ukaenda kuishi wapi, pamebarikiwa. Kila unapokanyaga unyayo wako pamebarikiwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Katika mji ambao watu wengine hawaishi, wanasema pale pana wachawi wengi hawaishi, wewe unakwenda kuishi. Katika nyumba ambayo wapangaji hawakai, wewe unakaa, na Bwana Mungu anakubariki. Na wachawi wanahama, sio wewe unahama, bali unahamisha wachawi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ukubali kuipokea damu ya Yesu Kristo, ukubali kumpokea Yesu Kristo, lakini ukubali kuishi katika njia zake. Ukisoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, anazungumza juu ya baraka zitakazoambatana na watu watakaopita katika njia yake. Anazungumza utabarikiwa mjini, utabarikiwa katika kila eneo. Lakini ukisoma kuanzia ule mstari wa 15 anazungumza juu ya laana zitakazoambatana na watu ambao hawatatembea katika njia yake. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Anasema utajenga nyumba wala hutakaa ndani yake. Utaoa mke wala atalala na mwanaume mwingine. Maana yake nini? Utakufa, hutaweza kuishi. Na ndio maana unakuta kama hujatembea na Yesu Kristo, kama hujakaa katika agano la damu, kama hujakaa katika neema, agano la neema, hujaunganishwa na neema ya Kristo, umeingia katika maagano mengine, kwa sababu wako watu wanaotafuta baraka na mafanikio katika maagano mengine na hawataki kuingia katika agano la damu, hawataki kuingia katika agano la Yesu Kristo, hawataki kuingia katika agano jipya la ukombozi kwa ulimwengu wote. Kwa sababu hiyo unakuta mtu anafanikiwa, anapofika kwenye kilele cha mafanikio anakufa. Anapofika kwenye kilele cha mafanikio anapata ugonjwa wa ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakukaa katika njia, hakuyashika mafundisho ya Bwana. Ndio maana katika hiyo Kumbukumbu la Torati, soma Kumbukumbu la Torati ile mstari wa 28, sura ile ya 28, utaanza kusoma mstari wa 30. Anasema, anza kusoma mstari wa 15, lakini anataka kusoma mstari wa 30. Anasema utaposa mke na mtu mwingine atalala naye. Ng'ombe wako atachinjwa mbele yako, mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine. Anasema utapondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonayo na macho yako utakayoyaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa. Anasema nawe utakuwa, mstari wa 37 anasema nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakapokuongoza Bwana. Kwamba utakapoacha kwenda katika maagizo, katika sheria ya Bwana, utakapoanza kwenda kinyume na agano la Mungu, anasema utakuwa ushangao na mithali. Wewe utakuwa na mtu wa mfano. Wakitaja mtu wa mfano katika ubaya, utakuwa wewe, utakuwa mithali. Kama wanavyosema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, basi Mnyamwezi amekuwa mithali. Sasa wewe utakuwa mithali Kwa ubaya, kwa jinsi gani, kwa jinsi Mungu alivyokuadhibu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka katika miguu yake inatupa ulinzi na baraka kila tunapopita. Pale watu wasipokaa wakafanikiwa, utakaa utafanikiwa, utakaa utabarikiwa. Na ndio maana anasema mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na mtakula kitu cha kudhuru wala hakitawadhuru. Kwa hiyo haya mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, si ndio tumepewa wale ambao wamemshika Yesu, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo na wanatembea na damu ya Yesu Kristo ambayo ina thamani, damu ambayo imebeba haki, damu ambayo imebeba ulinzi. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inaleta umoja na amani, inaleta walio nje, walio mbali kuwa karibu na Mungu. Katika eneo jingine ambalo damu ya Yesu ilimwagika, ambalo ni eneo la saba la mwisho, ni damu iliyomwagika kutoka ubavuni. Damu iliyomwagika kutoka ubavuni. Baada ya kuwa wamemsulubisha Yesu pale msalabani, muda wa Sabato ukawa unafika, wale askari wa Kirumi wakawavunja miguu wale wahalifu wawili, lakini walipokwenda kumtazama Yesu wakakuta ameshakufa. Askari mmoja ili kuthibitisha akamchoma Yesu mkuki ubavuni. Lakini maandiko yanatuambia alipomchoma mkuki ubavuni, ikatoka maji na damu. Maji na damu vikatoka. Na maji na damu vilipotoka, askari yule akakiri ya kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ukiri ule wa askari unatuonyesha ya kwamba askari huyu kuna jambo lililomtokea lililomfanya aweze kutoa ukiri ule. Na wachimbuzi wa Biblia wanaonyesha kwamba askari yule alikuwa ana jicho moja ambalo lilikuwa halioni kabisa. Kwa hiyo baada ya kumchoma Yesu Kristo ule mkuki, damu ile iliporuka ikaja katika jicho lake, jicho lake lilifunguka akapata kuona. Kwa hiyo tendo lile, ule muujiza aliopokea ndio uliompa ukiri. Na ndio maana kuna andiko linasema watamtazama yeye waliomchoma. Watamtazama yeye waliyemchoma. Askari huyu aliyemchoma alimtazama baada ya kumchoma. Kwa hiyo damu hii ya Yesu Kristo tunasema ni iliyodondoka kutoka katika ubavu wake alipochoma mkuki, ni damu ambayo tunasema it comes to won back our joy. Sorry. Ni damu ambayo imekuja kuturejeshea furaha. Askari yule baada ya kupokea uponyaji ule muujiza, alirudisha furaha yake. Pengine jicho lile labda alipata chongo akiwa vitani, maana yake alikatishwa furaha yake. Kama alizaliwa na jicho chongo, jicho moja, lakini unaona alikuwa si mwenye furaha, lakini furaha yake alirejeshewa furaha yake. Kwa sababu alikuwa ni askari, definitely inaonyesha aliumia katika labda vita, katika mapigano. Kwa hiyo furaha yake ikarejea. Damu hii ya Yesu Kristo inaturejeshea furaha. Ndio maana tunasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Na nasema Bwana nirejeshee furaha ya wokovu wangu. Tunapokuwa na furaha ya wokovu, Wokovu tunakuwa na nguvu ya kupiga vita vya imani. Tunapokuwa na furaha ya wokovu, tunaona vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo watu wengine hawavioni, ambavyo watu wengine wanavishangaa, wanatushangaa. Wengine wanasema hawa walokole wamechanganyikiwa, wanasema hawa watu wamechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaona imani yetu ni kubwa. Kama tunavyosema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake unaamini vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Kwa hiyo imani hii kubwa inachagizwa na furaha ya wokovu. Tunapokuwa na furaha ya wokovu, tunaamini mambo makubwa, hata kama hapa katika picha ya kawaida tunaona vitu vidogo, lakini ile vision tunakuwa na maono makubwa, tunaona vitu vikubwa katika ulimwengu wa roho ambavyo katika ulimwengu wa mwili havionekani. Kwa hiyo damu hii ya Yesu Kristo inatufanya tuwe majasiri, inatufanya tuwe wenye furaha, inatufanya tuwe washindi, na inatupa tumaini, inatupa tumaini hata pale ambapo tunafika mahali tunakata tamaa, lakini damu hii ya Yesu Kristo inatuondolea ile hali ya kukata tamaa, na inatufanya tuwe wenye tumaini, inatufanya tuwe wenye nguvu, inatufanya tuwe, kwa sababu damu hii ya Yesu Kristo inaleta uzima, inaleta uzima. Kumbuka kipofu yule alikuwa yule askari alikuwa na upofu ambao kikawaida kitabibu ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo damu hii ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka katika ubavu wake ni damu ya yasiyowezekana. Damu hii inafanya yale ambayo katika hali ya kawaida hayawezekani. Madaktari wameshathibitisha kwamba wewe hii haiwezekani, lakini damu hii ya Yesu Kristo iliyomwagika pale inafanya yasiyowezekana kuwezekana. Kila kitu kinawezekana kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu hii ni damu yasiyowezekana. Damu hii inafanya mambo makubwa na ya ajabu, mambo yanayozidi fahamu za binadamu, mambo yanayozidi hali ya fahamu ya kawaida. Kwa hiyo ni damu ya thamani, ni damu yenye kurejesha furaha ya wokovu, na damu yenye kutenda makuu makubwa na ya ajabu na ya kushangaza. Kwa hiyo tunasema kwa damu ya Yesu ameturudishia kila kitu, kila kitu chetu kilichopotea, kila kitu chetu kilichoibwa na shetani kimerudishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba tusome katika kwa kumalizia, tusome katika Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 14. Kolosai 2:14. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Tuweze kumalizia maandiko ya somo letu hapo, na tutaendelea katika wakati mwingine. Wakolosai 2:14 anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwamba Yesu Kristo alizivua enzi na mamlaka, ameifuta ile hati ya mashtaka, na sasa anasema amezifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Kwa hiyo sasa tuko huru, sisi ni watu huru, tuko katika neema ya Yesu Kristo, tuko katika agano, tuko katika ufalme wa utukufu wa Mungu, tuko katika ukoo wa kikuhani. Sisi ni washiriki na warithi wa ahadi za Bwana.